Bongo Trendy TV.
Kweli na umekuwa ni mtu ambaye kusimamia kwenye vipaji sana. Pengine watu wanazidi kuuliza Master kwa vile vile ni mkali of course, ukienda kwa kuzingua nena kuzingua. Why inakuwa vile sometimes hata huruma ule eh?
Unajua kwenye maisha ni kama shuleni, si unakumbuka? Tulikuwa tunachapwa, tunafokewa. Ukifanya vizuri unapongezwa, ndo system yetu ya elimu. Ukifanya vizuri unapongezwa, ukifanya vibaya unapewa adhabu. Na adhabu yenyewe ilikuwa sio tu kuambiwa usifanye hivyo, unajua usipunguza utundu, huko unachapwa. Umeelewa? Kwa hiyo hata kwenye mziki, hata kwenye industry yenu nyinyi, kama unaweza industry itakureward. Kama uwezi utajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi simdekezi mtu kama navyowafanyia wanangu, watoto wangu mimi binafsi. Ukifanya vizuri ni wakupongezwa, kama hujafanya vizuri unaambiwa ukweli. Usimtukane mtu, umeelewa eh? Hata dini hairuhusu usimtukane mtu, lakini kumwambia kwamba bwana uwezi, unafanya shughuli gani? Mimi mkulima. Brother, endelea kukulima. Mimi ni mfanya biashara. Tumia muda wako kukuza biashara yako, kwa sababu unaweza ukatumia miaka 10 unajaribu kwenye mziki wakati huwezi. Umeelewa? Hiyo miaka 10 ungewekeza kwenye kukuza biashara yako ingeweza kukusaidia. Kwa hiyo sio kwamba tunakuwa watu wanasema kauzu. Ukweli ni ukweli. Mimi sijui, mimi siwezi kucheza mpira. Miguu yote kama miguu ya kushoto. Umeelewa? Ndio maana sijawekeza huko. Simple.
2 days umeposti kwamba wanasema kwamba mtu wenye matunda huwa unapigwa mawe, basi tuendelee kupigwa mawe, tuendelee kutafuta. Ile kauli ilikuwa ina maana gani? Kwamba still licha ya kuwa na icon yako, kuwa na legacy yako katika industry ya Bongo Flava, lakini bado endelea kupambana pengine.
Yes. Kwa sababu mimi, okay sawa, entertainment ni one part ya biashara ambazo nazifanya, kuna biashara nyingine. Kwa hiyo I think zaidi nilikuwa namaanisha kwamba hapa nilikofika bado sana sijatimiza yale malengo yangu. Kwa hiyo namuomba tu Mwenyezi Mungu anipe uhai, mimi nitaendelea kupambana ili nifike sehemu mawe yawe mengi. Ukiona watu kweli wanakuandama na sio kwa sababu wewe umewatendea watu vibaya, ujue umefika. Kwa hiyo mi bado mawe hayajatosha, hata hayo ambayo madongo ambayo yananyuka kwenye social media naona bado ni machache sana, yangeongezeka.
More haters.
Yes. Yes. Yes.
Zimetoka album nyingi mwaka huu, album kama tatu hivi nafikiri ambazo watu wengi wanazifahamu, lakini kuna album nyingi pia. Kuna EP ya Ben Pol, wasanii mbalimbali waweza kutoa EP. Nikikwambia unitajie albamu yako bora Master J, waga ni mtu wa kunyoosha maelezo kweli kweli. Ni albamu ipi bora kwako wewe?
Sifanyi tena hiyo issue, sitaki. Sisemi. Sitaki. Interview zenu za mwisho zile mmenipatia maadui wengi sana kwa watu wa karibu ambao wako kwenye industry. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu bwana, nawapongeza wale ambao unajua mpaka unafanya EP ni shughuli nzito sana. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza mtu. Ukiona mpaka amefika sehemu anailaunch, ni jambo la kumpongeza. Kwa hiyo mimi nawapongeza wote waliofanya vizuri wanafahamika, ambao hawakufanya vizuri wanafahamika, tunaona iko wazi. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Siwezi kusema kwamba hii hapa ndo best, naipenda hii hapa kuliko hii hapa, sitaki kufanya hivyo tena.
Lakini ukweli wa moyo wako unajua ipi ni bora.
Yes. Yeah.
Miaka inavyozidi kwenda, wanasema mashabiki wengi kwamba mziki kama kuna style kama unadidimia hivi, ngoma haziishi muda mrefu sana compare na back in the days. Hata miaka mitatu nyuma ngoma ilikuwa ikiishi bana inasumbua kweli kweli, tunaona miezi 6, lakini sasa hivi ngoma unaipa tu wiki and then kama inapotea. Unafikiri shida ni nini? Wasanii wameishia ubunifu bongo bongo, ama ndo mziki unataka hivi sasa hivi ngoma zisiti sana, zisiti ndani ya muda mdogo sana?
Haya. Wasanii wanafanya kitu ambacho soko linataka. Umeelewa? Na mziki ambao unakaa muda mfupi Ulaya una jina lake tangia zamani, inaitwa pop, popular music, pop music, bubblegum, au Ulaya walikuwa wanasemaga bubblegum music. Unajua kama Big G unakula dakika 5 flavor imeisha, unatema, unatafuta Big G nyingine. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa pop music tangia zamani, yani hata enzi za miaka 80. Wanachofanya wasanii wengi hapa sasa hivi Tanzania ni kwamba wanatengeneza pop music, popular music. Umeelewa eh? Ambayo hainaga muda mrefu kwenye industry tangia zamani. Ni mziki ambao ni mwepesi. Sawa, ni wa kuhiti mwezi mmoja, miezi miwili, Lifetime imekufa. Lakini wapo watu bado wanatoa nyimbo za maana sasa hivi. Sawa. Issue ni kwamba hawapewi airtime na ma DJs wa radio na wa club. Kwa sababu kumbuka, mtu mwenye nguvu sasa hivi ni DJ. Unaelewa? Kuna kipindi radio ndo zilikuwa zina set trend, mziki gani unatakiwa kufanya. Sasa hivi DJ especially club ndo ana set. Kwa hiyo ma DJ wengi sasa hivi wameshajitune kwamba amapiano. Unaona? Sasa ukienda club wana bang amapiano. Ikafika sehemu hata huyo DJ anamwambia msanii, bwana sikiliza, aka kanyimbo kako aka sijui cha Bongo Flava, mpenzi nimekupenda, sijui nini, kako kana tempo ya chini. Yaani mwimbo mzuri, lakini mimi nitakuweka wapi kwenye playlist? Unaelewa? Playlist yangu mi tempo iko juu. Wewe sasa nitakuingizaje huku? Jaribu utoe kama piano. Walianza, yani ndio hivyo ma DJ walianza kuwachokonoa wasanii. Hebu jaribu piga mapiano moja hapo rafiki yangu ili niwe naweza kukupachika. Ndo wasanii wakaanza amapiano mpaka imeshika. Lakini wachawi wetu ni ma DJ. Naweza nikaongea kabisa ma DJ especially wa club. Kwa hiyo ndo wao ndo wakaja kwa send, kwa sababu amapiano ni pop. Umeelewa? Ni mziki huwezi kusema utakaa miezi 6 kwenye soko au mwaka. Umeelewa? Kwa hiyo ndo maana kukujibu swali lako, ndo maana wasanii wanafuata trend kutokana na ma DJs wanavyotaka sasa hivi. Kwa hiyo ukitaka kubang kwenye club, you gotta have a piano man, ndo DJ anakuambia.
Hapa kati kulikuwa kuna pongezi nyingi kwa msanii wa kizazi kipya anaitwa Lodi, alitoa ngoma yake Kubali. Kuna watu wakasema kwamba why mtoto ameingia kama hivi, ameweza kuwafundisha watu mziki. Ina maana pia Bongo Flava bwana, kama tukiinvest time inaweza ikarudi, kama pia Diamond alitoa Bongo Flava yake anaanzaje, lakini pia kwenye album ya Alikiba ngoma nyingi ni pia Bongo Flava kabisa.
Yeah.
Kuna haja ajira sisi kupush kwenye mziki wetu kama mapiano hivi kimtindo, kama watu wameuchoka. That's why hata Lody Music alipewa ya time na wabongo.
Itafika mziki, unajua popular music ni rahisi sana kuuchoka. Sawa, wataubadilisha badilisha kwa sababu kama sasa hivi kuna wasanii nisiwataje, wamechukua mapiano ile ya South wameshaibadilisha, kuna kama taste yetu. Kwa hiyo wamechanganya ile ya kule, kwa hiyo wataibadilisha badilisha, lakini itafika sehemu popular music lazima itakufa, lakini Bongo Flava itakufa. Umeelewa? Bongo Flava ni poetry, ni mashairi na uimbaji mzuri. Uimbaji mzuri na mashairi ni mfumo ambao hauwezi kufa hata siku moja. Umeelewa? Na hizo ndo nyimbo hao ambao umewataja ndo hao wanafanya nyimbo ambazo hata baada ya miaka 10 unaweza ukaziweka hivi ukasikiliza na wewe ukasikiliza na hata wanao wakasikiliza. Lakini popular music ni leo tu. Ukija kuwapigia wajukuu wako watakucheka. Lakini hiyo Bongo Flava kama Bongo Flava, kama ni mapenzi, ni wimbo umeandikwa vizuri. Umeelewa? Hata baada ya miaka 20 unaweza kusikiliza kama zile nyimbo za zamani sisi za bendi ambazo tuna uwezo wa kuzisikiliza mpaka leo. Bongo Flava will never die. Inachukuaga tu backseat, Bongo Flava inakaa benchi, kuna mtu yani kuna pop music inakujaga na fanya vurugu. Alafu baadaye watu wakishachoka tunarudi huko. Alafu kuna pop nyingine itakuja. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Tukirudi katika mziki wa mapiano kumekuwa kuna ubishani mwingi kidogo, and of course kuna interview alifanyiwa msanii mmoja, alisema mziki wa mapiano ni mziki mwepesi kweli kweli. Producer ndo anatumia nguvu of course kuitengeneza beat ya mapiano, ili msanii akija tu anatia maneno bwana master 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 JJ, and then tunaenda mjini. Ni kweli mziki wa mapiano ni mwepesi kwenye kuimba, lakini tabu ipo kwenye kutengeneza mabiti.
Yeah, anafanya kazi kubwa ni producer tu, kwa sababu programming ziko nyingi. Msanii anaongea tu alafu hata akiimba anaimba maneno kama mengi matano. Umeelewa? Da da da. Da da da. Hey, da da da. Umeelewa? Kwa hiyo msanii hana kazi. Ndio maana juzi niliona kama sijakosea, Alikiba alisema mimi naweza, sijui alisema anaweza katoa nyimbo sijui album ngapi ndani ya muda mfupi. Of course, kwa yeye ambaye ameshazoea kusuka wimbo, mashairi, melodies, harmonies, ukimpeleka kwenye mapiano, yani sijui nikwambieje, yani ni utoto. Ndio maana aliongea vile, yani ni nyimbo nyepesi sana, ndio maana zinaitwa ni pop music. Umeelewa? Tunarudi kwenye ile swala ambalo niliongelea.
Of course Ali ametoa mapiano ambayo akashirikishwa na mdogo wake and amefanya wonders, watu wengi amewastajabisha. Kwa hiyo ni rahisi msanii ambaye anausuka mziki kufanya pia wonders kwenye mziki wa mapiano.
Sasa ndo maana nikasema kama uko kwenye Bongo Flava kushuka chini mpaka kwenye mapiano ni rahisi. Lakini kama wewe ni msanii ambao uwezo wako ndo unaishia kwenye mapiano, huwezi kwenda huko waliko watu kama kina Alikiba. Umeelewa? Kwa sababu huko lazima uwe fundi, fundi wa mashairi, fundi wa melodies. Umeelewa? Yeah, yani short and clear, hamna kuremba. Amapiano ni mziki wa kitoto. Ni pop music. Bongo Flava ni mziki mgumu. Yaani mpaka unaandika shairi mpaka mtu anasema da! Unajua sio mchezo hicho, ni kipaji. Na sio kila mtu anapewaga hicho kipaji na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna watu wanaandikaga mashairi hawajui, hawawezi kuimba. Kuna watu wanatunga melodies hawajui kuimba. Umenielewa? Lakini amapiano hata mimi nafanya. Au nitoe moja wiki ijayo.
Tupige mapiano.
Haya, ngoja niongee na Dax nikuonyeshe. Very easy. Si tunaongea tu. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hivi sasa Master, sawa, mziki wa mapiano ni mziki wa kama Babgan, Big G ambao tunaitafuna na dakika kadhaa utamu wake inaisha, sometimes waga na kera kabisa tunaitupa. Turudi hapo hapo. Kwa sasa hivi nikikwambia unitajie mfalme wa mapiano Bongo, unafikiri nani anafaa kupewa kijiti cha kuongoza?
Amapiano kama amapiano. Waliofanya vizuri sana ni Marioo na Harmonize. Kwa mtazamo wangu.
Watu wengi wamekuwa wakishangaa kwa muda ambao anao Marioo amefanya wonders kwenye Bongo Flava, kwenye hizi amapiano. Unafikiri kuna haja ya kujifunza wasanii wakubwa ambao wana icon zao, wana njia zao kwa wanamuziki ambao wamekuja hivi kati ambao pengine unaweza wakapewa ufalme wao?
Hebu niulize hilo swali tena, sijalielewa vizuri.
Marioo amekuja kwa muda mfupi lakini anafanya wonders and then ngoma zake zinakaa trending muda mrefu.
Wonders, sawa.
Ni msanii ambaye hata miaka 5 hajavuka. Je, kuna haja ya wasanii ambao pengine wamekaa kwenye game miaka 17, 10 kujifunza kutoka kwa wasanii ambao wamekuja hivi karibuni?
Hapana. Marioo ana formula yake, amekuja na formula. Lakini kumbuka kitu kimoja, Marioo kufanya mapiano. Tunarudi pale pale. Marioo ni mkali. Unaelewa? Marioo ana uwezo wa kusuka na kuimba Bongo Flava vizuri sana. Kwa hiyo alivyopata mchongo wa mapiano ni mziki mwepesi sana kwake. Umeelewa? Ni rahisi yeye kufanya vizuri kwa sababu tayari yeye anaweza kufanya vizuri kwenye mziki mgumu. Kwa hiyo huko aliko sasa hivi yani sio kwamba ameshuka, yani ni rahisi yeye kucheza huku na kufanya kama anavyotaka kwa sababu yeye ni mkali. Yule ni msanii mkali.
Mzee wa bia tano.
Yani huyo ndio maana atazitoa tu. Kwake yeye ni rahisi. Big G.
Kumekuwa kuna tatizo ambalo pengine tunalo. Mbona tunaona Nigeria bwana akisapotiana, sisi kazi yetu kusapotiana kwenye mabaya. And of course Nigeria imekuwa kama nyimbo hivi Master J. Hii kama ikeri, hatuwezi kama tuna promote hao Nigeria kuwataja sana.
Hilo ndo tatizo kubwa ambalo tunalo sisi wa Afrika na wazungu wanajua. Umeelewa? Wazungu wanasemaga kwamba Africans are poor thinkers. Wana umaskini wa fikra. Umeelewa? Hatupendagi kusapotiana. Na Tanzania tuna huo ugonjwa sana kwa kiwango kikubwa. Na mtu akianza kuwa na mafanikio
Bongo Trendy TV.